Mchanga ulio katika river, kamto. Huwezi hesabu mchanga ulio katika lake, ziwa.
Ziwa.
Utawezaje kuhesabu mchanga ulio katika bahari, ocean?
Shida.
Sasa Biblia inasema wale ambao watakao ingia jehanamu ni wengi kama mchanga wa bahari.
Ndio. Waba. Ndio.
Kwa hivyo watu wanafaa anza kujichunga.
Wasijipate.
Mahali kuna mvuto wa watu wengi, kuna hatari pale, kuna uwezekano, kuna dosari hapo.
Iko.
Hey, mahali kuna hebu nipatiane mfano miwili tu ili tupate kuendelea. Mwalimu wangu, katika kisa cha Sodom na Gomora, waliochomeka Sodom na Gomora na waliookolewa kutoka Sodom na Gomora ni akina nani wengi?
Ndio. Ndio. Waliochomeka ndio walikuwa wengi
Lutu na watoto wake wawili, wasichana wake wawili, wakaambiwa wakimbilie milima waokoe nafsi zao, lakini mama yao akafika njiani, akakuwa na tamaa, akaangalia nyuma, akakauka, akawa jiwe la chumvi.
milimani. Ndio.
Na hata ile jiwe la chumvi liko hapa duniani hadi wa sasa, linangoja Yesu akuje kumbadilisha na amhukumu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo waliookolewa ndio wachache, walioungua katika Sodom na Gomora wakawa we.
Wachache. Wengi.
Haya, katika kisa cha safina cha Nuhu, alipoambiwa atengeneze safina na akahubiri zaidi ya miaka 120, wala ambao walioingia safinani walikuwa watu 8.
Ndio. Ndio.
Wala ambao walioangamia na maji, waliokuwa nje ya safina walikuwa wengi sana, walikuwa wengi sana. Ndio maana Biblia inasema njia ya kwenda upotevuni
Ni pana.
ni pana sana na imesonga, ni pana sana na iko na watu wengi.
Ndio. Ndio.
Alafu inayoenda uzimani ni nyembamba.
Ni nyembamba. Ndio. Kadogo.
Kwa hivyo mahali kuna watu wengi, mahali kuna watu wengi kuna upotevu.
Chunguza. Mwingi.
Hata hapa kwa viwanja si mnaona tu. Mahali neno linahubiriwa kuna watu wengi, na mahali mambo ya kidunia yanafanywa,
Hakuna. Wamejaa.
Tunajionea tu. Kwa hivyo mahali kuna watu wengi kuna hatari.
Ndio.
Kuna hatari kubwa, kuna uwezekano kuna dosari. Mwalimu wangu, nilikuwa nimepatia andiko gani?
24:11 inasema hivi:
24:11.
manabii wengi wa uongo watatokea.
Eti wachache.
Wengi.
Wewe ndio hujasoma vizuri, soma vizuri, ni wachache.
Manabii wengi.
Manabii
Wengi. Wengi.
wa.
Uongo watatokea.
Kwa hivyo manabii wa uongo ni wangapi?
Wengi.
24:24 Mathayo.
24:24 inasema hivi.
Na iseme.
Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa za maajabu,
watatoa ishara kubwa za maajabu, watatoa ishara kubwa za maajabu.
za maajabu, za maajabu.
Kwa hivyo wale watu ambao wanapenda ishara na maajabu watafuata hao manabii wa uongo, kwa sababu ishara kubwa na maajabu zinatokana na manabii wa uongo.
Wa uongo, wa uongo.
Kama wewe ni mtu wa kufuata ishara na maajabu na miujiza, utajipata himaya ya chini ya manabii wa uongo. Biblia imesema watu wengi watafuata ufisadi wao. Mwalimu wangu, Petero wa pili 2 mstari wake wa kwanza usome hadi 3.
Naam. Petero wa pili.
Alafu andiko langu la mwisho, alafu niweze kuingia katika mada. Petero wa pili 2 mstari wake wa kwanza.
Petero wa pili 2 mstari wake wa kwanza inasema, Petero wa pili 2, wacha nifike, unajua hapa kuna upepo mwalimu wangu.
Inasema 2 mstari wake wa kwanza.
2 mstari wa 7, si ndio?
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo
Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu.
katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo,
Eti kwa hivyo tumeonya kizazi hiki kutatokea walimu wa uongo.
wa uongo.
Hawa walimu wa uongo wanafanyaje?
Naam, naendelea na kusema, watakaoingiza kwa werevu
Watakaoingiza kwa werevu.
uzushi wa kupoteza, uzushi wa kupoteza kwa werevu
Eti wanaingiza nini? Kwa werevu. Watakaoingiza kwa werevu uzushi wa nini?
wa kupoteza,
Watakaoingiza kwa werevu uzushi wa
kupoteza,
maliza
wakimkana hata Bwana aliyewanunua,
aliyewanunua, alafu
Wakijiletea uharibifu usiokawia.
Wakijiletea uharibifu sio Haya, mstari wa 3.
kawia. Mstari wa 3 inasema,
na katika kutamani, watajipatia faida kwenu, kwa maneno yaliyo, Rudia, kwa maneno yaliyo, Katika kutamani, watajipatia nini?
na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa. kwa maneno yaliyotungwa. na katika kutamani Faida kwenu.
Watajipatia nini?
Faida kwenu.
Kwa nini?
Kwa maneno yaliyotungwa.
Umesikia? Watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa.
Ndio.
Sasa niambie, nabii wa uongo atokee alafu akuja kusomea ile andiko na anajua hiyo ndio mbinu anatumia kushibisha tumbo lake. Unafikiria inawezekana?
Hawezi.
Haiwezekani.
Anapita huko
Haiwezekani. Sasa leo mwalimu wangu, kwa sababu sitaki kumaliza muda, kwa sababu mwalimu wa unabii ataingia baadaye, nataka niende kwa fundisho. Mwalimu wangu.
Naam.
Na ninataka yule ambaye ako na nafasi ya kunisikiza anisikize vizuri. Katika Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, katika kuchunguza chunguza kwangu, mwalimu wangu, hebu kwanza nipa 7:27 Mhubiri.
7:27 Mhubiri.
Katika kuchunguza chunguza maandiko kuna kitu ambacho nilikuja nikapata kinafanyika chini ya jua na hakipatikani ndani ya maandiko. Kwanza, Mungu alipomuumba mwanadamu, haya 7:27 Mhubiri na iseme,
inasema hivi: tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo, Nimeyaona hayo, Nimeyaona hayo, Nimeyaona hayo.
tazama asema Mhubiri, mimi nimefanyaje? Mimi nimefanyaje? Mimi nimefanyaje?
Kwa kulinganisha hili, na hili, na hili, ili kutafuta jumla.
kwa kulinganisha hili kwa kulinganisha hili Mwalimu, Unajua Biblia inasomwa na hekima ya juu na ni Roho wa Mungu anatufundisha.
Naam. Ndio.
Ndio maana katika pita pita zangu nikapata, ama pita pita zetu tulipata kugundua kuwa Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu mwanamume, hayo ndio kichwa cha nyumba.
Ndio.
Hayo ndio kichwa cha nyumba, Yaani mwanamke aweze kuwa chini ya Na Biblia inasema mwanamke anatawaliwa na nani?
cha nyumba. chini yake. ndio, Na mwanamume.
Anatawaliwa na nani?
Mwanamume.
Mwanamke anatawaliwa na
mume, Ndio.
na mume wake. Kwa hivyo Mungu alijua kuwa kiongozi wa familia ama kiongozi wa nyumba ni mwanamume, si mwanamke. Hebu nisipatie Wakorintho wa kwanza 7 anzia mstari wake wa 3.
Wakorintho wa kwanza 7.
Wakorintho wake wa kwanza 7 anzia 5, si ni 5 ama 6?
11.
11.
Naam.
Wakorintho wa kwanza 11 anzia mstari wake wa 3.
Mstari wake wa 3 inasema, lakini nataka mjue ya kuwa,
lakini nataka mjue ya kuwa
kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
Kichwa cha kila mwanaume ni nani?
Kristo Yesu.
Kichwa cha kila mwanaume ni nani?
Kristo.
Kwa hivyo kati ya mwanaume na Kristo nani mkubwa?
Ni Kristo.
Kati ya mwanaume na Kristo nani mkubwa?
Kristo.
Endelea.
Na kichwa cha mwanamke
na kichwa cha mwanamke ni Kwa hivyo kati ya mwanamke na mwanaume nani mkubwa?
mwanamume. Mwanamume.
Nani kiongozi?
Mwanamume.
Kati ya mwanamke na mwanaume nani kiongozi?
Mwanamume.
Kati ya mwanaume na Kristo nani kiongozi?
Kristo Yesu.
Maliza.
Inaendelea kusema, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Na kichwa cha Kristo ni nani?
Mungu.
Ndio maana Yesu anasema anaenda kwa baba yangu na baba yangu ni mkuu kuliko nani?
Mimi.
Kwa hivyo ukitoka kwa Mungu unakuja kwa nani?
Kwa Kristo Yesu.
Ukitoka kwa Kristo unakuja kwa nani?
Mwanamume.
Ukitoka kwa mwanamume unamalizia nani?
Mwanamke.
Alafu watoto wakafuata.
Wakafuata.
Watoto wanafuata. Hiyo ndio orodha ya Mungu.
Ndio.
Hiyo ndio orodha ya Mungu. Hivyo ndio orodha ya Mungu. Lakini siku hizi watu wamebadili kila kitu. Saa hizi wanaotawala wanaume ni wanawake
Shida
katika manyumba, na kwa sababu hii mkutano ni wa imani, si tuende direct mpaka kwa makanisa.
Ndio.
Hey.
Sasa mimi ninapoendelea kufundisha natoa challenge mchana kama mwanga bado iko. Nataka nitolewe andiko hata moja ndani ya Biblia ninapoendelea kufundisha. Ni wapi mwanamke aliwahi wekwa kwa Biblia akawa ndiye kiongozi wa kanisa? Ni wapi mwanamke aliwahi wekwa kwa Biblia akawa ndiye kiongozi wa kanisa? Mwalimu wangu,
Naam.
hebu nipatie Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 3, anzia mstari wake wa kwanza, tuanzie hiyo
Timotheo wa kwanza 3 inasemaje?
3 mstari wake wa kwanza inasema
Inasema hivi, ni neno la kuaminiwa.
sasa sikia, Paulo anaandikia Timotheo, anamwambia ni neno la kuaminiwa,
Mtu akitaka kazi ya askofu
mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi nje.
atamani kazi njema njema.
Askofu ni nani?
Basi
Tulia, askofu ni nani?
mwanaume,
Askofu jina askofu ni nani kwa kipindi cha sasa?
jina askofu ni elder,
Ni elder ama mchungaji?
mchungaji.
Ni elder ama mchungaji?
Mchungaji.
Sasa rudia andiko.
Ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa,
Mtu akitaka kazi ya askofu
mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyekulaumika.
Basi sasa tulia, imempasa askofu awe mtu asiye, imempasa askofu awe mtu asiye.
Laumika. Laumika. Hiyo ni sifa yake ya kwanza.
Hiyo ni sifa yake ya ngapi?
Ya kwanza.
Kwa hivyo askofu, yani mchungaji ama elda wa kanisa, anafaa awe mtu asiyelaumika, asiyefanyaje?
Laumika. Asiyelaumika.
Asiyefanyaje?
Asiyelaumika.
Haya, hii ni sifa yake ya kwanza.
Hiyo ni sifa ya kwanza.
Hiyo weka mfuko, hiyo weka mfukoni.
Nimeiweka kabisa.
Sijui tungoje hii pite ama tuendelee.
Acha tuendelee kabla hii nini.
Haya, inasema, endelea.
Inaendelea na kusema imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Inasema imempasa askofu awe mtu asiyelaumika.
mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja,
Eti rudia. Kwa hivyo mchungaji ama elda wa kanisa ama askofu awe mume wa, awe mume wa, mume wa,
ama askofu, mke mmoja, mke mmoja, mke mmoja, mwenye kiasi na busara,
endelea, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufanyaje, ajuaye kufanyaje.
mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, kufundisha, kufundisha.
Kwa hivyo huyu askofu ni mtu asiyelaumika, ni mume wa mke mmoja, ajuaye kukaribisha, anajua kufundisha.
Naam, ndio.
Hizo ndio vigezo vimetolewa ndani ya Biblia. Naomba tu tusubiri gari la moshi lipite, halafu kisha sisi tutakuwa ni wa kuendelea. Mbarikiwe. Haya, tunashukuru
Twende kazi.
wale ambao wanaotufuatilia, tunashukuru.
Bila shaka, bila shaka.
Sasa andiko ambalo tumesoma katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa kwanza, naomba tuanze sasa, tuanze vizuri.
Ndio.
Nasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya nani?
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu, askofu, askofu atamani kazi njema njema.
Kazi ya nini? Atamani kazi, atamani kazi nje.
Basi
Alafu sasa sikia, these are the conditions za huyo mtu ambaye anatamani kazi ya askofu.
ya askofu
Na askofu ni elder wa kanisa ama mchungaji, ama siku hizi unaweza muita pa.
ama mchungaji, pasta, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Tuendelee. Basi imempasa askofu huyo awe mtu asiyelaumiwa, Kigezo cha kwanza.
Asiyelaumika,
Cha pili, mume
mume wa mke mmoja, mke mmoja, mke mmoja, si askofu, si askofu,
wa akiwa na wake wawili, akiwa na wake wawili, kwanza
awe mume wa mke mmoja, awe mume wa mke mmoja.
awe Shika hiyo point, kwanza awe mume.
Kwanza awe mume.
Unataka kuniambia Mungu alisahau akuambia Paulo akiandikia Timothy aandike na mke wa mume mmoja? Alisahau?
Hapana.
Haya, endelea.
Inaendelea na kusema mume wa mke mmoja mwenye kiasi,
Inasema mume wa mke mmoja mwenye kiasi,
mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, kufundisha,
mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, eti ajuae. Kwa hivyo mchungaji lazima ajue kufanyaje?
kufundisha, kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi,
Lazima ajue kufundisha. Maliza. Si mtu anapenda kufanyaje? Si mtu anapenda kule.
kulewa, si mpiga watu, bali awe mpole,
Endelea. Si mpia watu, bali awe mpole.
si mtu wa kujadiliana.
Si mtu wa kujadiliana. Kujadiliana ni kama, unaona, najua kuna wachungaji unapata tuna wachungaji makanisani, alafu wakitoka makanisani wapata vikundi vinaongea mambo ya siasa, anaingiana na wao, anaanza kujadiliana, anapata watu wanaongea kuhusu football, sijui Man U, sijui Arsenal, vitu zenye hazina maana, na ni mchungaji wa kanisa anaanza kujadiliana na wao.
Anaingia hapa, anaanza ndio na nipasa, anaingia ndio,
Biblia inasema asiwe mtu wa kujadiliana. Endelea.
wala asiwe mwenye kupenda fedha.
Asiwe mwenye kupenda fedha.
Fedha, wanapenda fedha, wanapenda fedha.
Na wachungaji wa siku hizi, na wachungaji wa siku hizi, rudia, weka kamba hapo, rudia, acha nionyeshe vile wanapenda fedha.
Wala
Rudia Petro wa pili 2 mstari wake wa 3.
Petro wa pili
2 mstari wake wa 3. Acha nionyeshe vile wanapenda fedha, sio mimi ninasema, ni Biblia inasema.
2 mstari wa 3 inasema, na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa tungwa
Na katika kutamani watajipatia faida kwenu, eti kwa maneno yaliyo. Kwa hivyo wanajipatia faida kwa washiriki kwa maneno yaliyo.
tungwa.
Hai ni kupenda fedha ama si kupenda fedha?
Hiyo ni kupenda fedha.
10:12 Yohana.
10:12 Yohana.
10:12 Yohana. 10:12 Yohana. Watu wa mishahara, watu wa mishahara, watu wa mishahara hawezi lichunga kundi, lazima waache kundi liauliwe na yule ibilisi ama mbwa mwitu.
Na wajitokeze wakuja wajitetee.
Soma.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, mchungaji,
Mtu wa mshahara wala si mtu wa mshahara wala si mwalimu wangu.
mchungaji, ndio
Hawa watu ni watu wa mishahara, watu wa mishahara.
mshahara,
Ndio maana Biblia inasema mtu ambaye anayejiita askofu asiwe mtu wa kupenda fedha.
si ndio?
Hey, rudi katika ile Timotheo wa pili, soma wale uko umefika. Nataka usome mstari wa 7 alafu tuendelee.
Haya, inasema hivi,
Asiwe mtu wa kupenda fedha, endelea.
asiwe mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vyema
Maliza. Mwenye kuisimamia nyumba yake vyo.
vyema.
Sasa tulia.
Naam,
Kwa hivyo kuna uwezekano kuna wachungaji hawajui kuisimamia nyumba yake vyema. Watoto ni wavuta bangi, wamama sijui hata hawakuji kanisa.
kabisa kanisa
Yaani hajui kuisimamia nyumba yake vyema, lakini yako na kundi kanisani analiongoza.
naliongoza.
Sasa swali, uliza ile swali hapo chini, mstari wa 8
Mstari wa 8 inasema
inasemaje?
ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu,
Ajuaye kutiisha watoto katika usahihi.
ustahivu,
Karibu mtumishi. Ajuaye kutiisha watoto katika usahihi.
ustahivu, yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe
Endelea. Sasa sikia, anauliza kama mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe
asijua atalitunzaje kanisa la Mungu?
atalitunzaje kanisa la Mungu? Kwa hivyo kigezo kingine ambacho kinampatia qualification mtu awe mchungaji ama askofu, kwanza lazima awe anajua kulisimamia nyumba lake mwenyewe,
Na chama sasa mwenyewe
ndiye aweze kulichunga kundi, ndiye aweze kulichunga kundi.
ndiyo kundi.
Hey. Sasa Biblia imefundisha na imesema huyo askofu anayetamani kazi njema lazima awe mume wa mke mmoja.
Naam, mume wa mke mmoja,
Sasa Yesu alipokuwa anachagua wanafunzi wake, alichagua wote wanaume, alichagua wote wanaume, na hakuna mahali alichagua mwanamke.
ndiyo, ndiyo wanaume, Ndiyo,
Hata Judas baada ya kujinyonga Alireplacewa na nani?
Mathias.
Alikuwa replaced na walipiga kura kati ya Mathias na nani akafanyaje?
Mathias. Na huyu mwingine alikuwa anaitwa alikuwa pia anaitwa Judas.
Barnabas.
Barnabas, samahani.
Walipiga kura kati ya Barnabas, alafu kura ikamwangukia nani?
Mathias.
Mathias.
Ndio.
Akachukua nafasi ya nani?
Akachukua nafasi ya Judas.
Unataka kuniambia kulikuwa na wanawake waaminifu kipindi hicho?
Walikuwa wengi.
Kulikuwa na Mary Magdalene ambaye alitembea na Yesu miaka mingi.
Ndio.
Kulikuwa na Mariamu, kulikuwa na Martha, kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanawake ambao walikuwa wanawake waaminifu.
Ndio. Wengi tu. Waaminifu.
Kwa nini hawakuchaguliwa kati ya wanafunzi 12 wa Yesu? Yesu alijua, Mungu alijua kuwa hakuna siku hali ya mwanamke itamruhusu aweze kuliongoza kanisa. Yesu alijua. Alijua. Sasa nataka kusema hivi wazi, mwanamke yeyote ama kanisa lolote ambalo linaloongozwa na mwanamke, eti yeye ndiye mchungaji, eti yeye ndiye bishop, eti yeye ndiye pastor, yaani eti yeye ndiye anahubiri, wanaume wakiwa wameketi chini, yeye ndiye mwenye hilo kanisa.
Bishop.
Hiyo ni kanisa la uongo. Na nimesema mchana kama hakujakuwa na giza. Kama unapinga hilo, kuna kiti hapo pembeni. Kwa sababu ndani ya Biblia inafundisha hakuna siku mwanamume, hakuna siku mwanamke alipewa jukumu la kuliongoza kanisa. Lakini mwalimu, mtu anaweza hoji aseme, kwa hivyo wanawake wasihubiri.
Ndio.
Mimi sijasema hivyo.
Ndio.
Na kuna visa mingi katika Biblia wanawake wamehubiri.
Wamehubiri.
Kuhubiri ni tofauti na kukuwa kiongozi wa kanisa.
Just.
Hiyo ni tofauti, yaani hiyo imetengana kama mbingu na ardhi. Kuwa kiongozi wa kanisa, eti wewe ndio unaongoza kanisa la Mungu, eti wanaume wameketi chini, eti wewe ndio kiongozi wa hiyo kanisa. Hiyo ndio ipatikani ndani ya maandiko. Lakini kuhubiri, hebu kwanza nipatie 4:38 Yohana. Wacha nikuonyeshe wanawake ambao waliohubiri ndani ya Biblia. 4:30 mfano tu. 4:34 Yohana.
4:34 inasema Yesu akawaambia,
4:39.
4:39, na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke.
Samahani mwalimu. Na katika mji ule Wasamaria wengi,
Walimwamini Wasamaria
ni Wasamaria ama ni watu? Wasamaria wengi walifanyaje?
walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke.
Kwa hivyo kuna mwanamke ambaye alifanya nini? Alinena mapenzi makuu ya Mwenyezi Mungu, watu wakaamini.
Wakaamini.
Kwa hiyo si alihubiri. Kwa hivyo wanawake wanaruhusiwa kufanyaje?
Alihubiri. Kuhubiri
Lakini kuliongoza kanisa ni jukumu la nani?
mwanamume kashkash
Anayepinga hilo, kama hakujakuwa giza, kuna kiti hapa. Makanisa yote ambayo yanaongozwa na wanawake, eti wao ndio wachungaji, wao ndio mabishop, wao ndio mareverend, wao ndio kwanza. Reverend ni kusema vibaya. Kwa hiyo ni kuongea wewe, huko ni kuongea vibaya sana.
kabisa,
Reverend ni jina la Mungu, sio la mwanadamu.
si la mwanadamu. Ndio,
Kwa hivyo kama kwanza hiyo nitafundisha saa hii. Kama uko katika kanisa na kiongozi wako anajiita reverend, utoke kama risasi, kwa sababu huyo anajiita Mungu. Huyo reverend ni jina la Mungu.
ndio,
Mwalimu wangu,
ndio. Zaburi
Saburi 111 mstari wake wa 9 nafikiri. Saburi 111 mstari wake wa 9. Niangalilie ile andiko kama sijakosea.
111
111.
inasema hivi. Inasema hivi, amewapeleka watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake ni takatifu la kuogopa.
Aya, chukua hiyo Biblia ya Kiingereza sasa iko wapi? Wacha tutafute jina ya Reverend ni jina la nani? Hapo hapo tu.
Hapo hapo
Wacha tutafute jina Reverend jina la nani? Yaani unajua kuna vitu ambazo watu wanaona ni vitu za kawaida tu. Mtu anachukua jina la Mungu anajiita.
shida hatari sana,
Na Mungu anasema jina langu sitampa mtu mwingine, sitampa mwanadamu.
sitampa mtu mwingine. Kizungu inasema hivi, he has sent redemption to his people.
Inasema aje? He has sent redemption to his people. Endelea.
He has commanded his covenant forever.
He has commanded his covenant forever.
Holy and awesome is his name.
Kuna Biblia inasema Reverend, nitafutie hiyo Biblia. Ni King James, hiyo ni gani?
Hii ni King James, hii ni King New Version
Oh, New NIV.
NIV.
Biblia ya King James. Ndugu uko nayo kwa Biblia kwa simu. Haya, iletwe hapo somwe.
Nimeipata mwalimu wangu.
Nini mtumishi ameipata? Soma hii. Soma hiyo ya mtumishi.
111:9, si ndio?
111. Ndio hii, soma hii ya Wekesa.
Inasema hivi.
Haya.
Inasema he has sent redemption unto his people.
Inasema he has sent redemption unto his people.
He has commanded his covenant forever.
He has commanded his covenant forever.
Holy and reverend, holy and reverend, holy and reverend his name.
Eti is, umesikia? Hilo ni jina la Mungu peke yake.
Peke yake, si mwanadamu.
Yaani kusema reverend ni kama kusema most high God. Kusema reverend tu. Alafu watu tu wamejaa kwa makanisa yanaongozwa na tumungu tudogo tunaitwa reverend. Utoke kama risasi, kama jua ija.
Potea.
Mwalimu wangu tawasaidia mwisho wa fundisho vile wanafaa kufaa.
Ndio. Kufanya
Sasa tulikuwa tunasema hakuna siku na haiwezi patikana hata mpango wa kuwepo hakuna mwanamke kupewa jukumu ya kuliongoza kanisa.
haiwezekani.
Unaona, lakini kulikuwa na manabii, kulikuwa na manabii wanawake. Kwanza hebu nipe 68:11 Zaburi. Hey, wanawake ambao wanaoongoza ama wanaohubiri ni jeshi kuu, ni jeshi kubwa. 68:11 Zaburi. Wanawake wanaruhusiwa kupeleka ujumbe, wanaruhusiwa kuhubiri, lakini kuliongoza kanisa ni kazi ya askofu, na huyu anafaa kuwa mwanamume aliye na mke mmoja. Imeeleweka? Haijaeleweka? Kama kuna mpinzani anakaribishwa kwa hiyo kiti.
Imeeleweka. Atetee imani yake.
Kwa hivyo kama unaenda kanisa ambayo kiongozi wako, mchungaji wako ni mwanamke, toka kama risasi ikiwa mchana. Kama ndugu mpya, nilisikia mwalimu akisema jana, utoke kama ndugu mpya.
Ndio
Sijui kama ndugu mpya inatokaga vile ningependa hawa watu watoke. Mimi naona kama risasi ndio inaenda mbio sana.
ndio.
Wewe haya soma 68:11 inasemaje?
68 inasema hivi. 68:11 inasema, mwalimu wangu, Bwana alinitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa
Bwana alinitoa neno lake. Wanawake. Kwa hivyo wanawake wanaotangaza habari ni jeshi kuu.
kubwa,
Kwa hivyo wanawake wameruhusiwa kutangaza nini?
habari za Kristo.
Na kuliongoza kanisa ni jukumu la nani?
Wanaume kashkash.
Endeni tu kwa hizo madhehebu. Sasa swali, unajua okay, kuna manabii watu wanaweza sema si kulikuwa na nabii?
Kulikuwa na Debora,
Kulikuwa na Debora, ile Waamuzi, si huyo alikuwa ni nabii?
si ndio? Alikuwa nabii.
Hata Luka 2:36 sikuwa nabii hana hapo. Hao ni manabii, lakini hakuna siku hao manabii walipewa jukumu ya kuliongoza kanisa.
Ndio. Kanisa.
Kuliongoza kanisa, kazi yao ilikuwa ya kutabiri.
Ndio. Ndio.
Unaona? Hata Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Wafalme wa pili ngapi? 22:14. Haya, Mambo ya Nyakati 34:22. Hao ni manabii wanawake wametajwa pale.
Ndio.
Hata 8:3 Isaya ni nabii ametajwa pale.
Ndio. Ndio.
Hata kitabu ambacho kinaitwa sijui ni Danieli ama ni nani, kuna nabii mwingine ambao nimemsahau, lakini wote hao ni manabii.
Kulikuwa pia na wasichana wa Philip.
Walikuwa na kazi ya unabii, lakini kuliongoza kanisa hawakupewa.
Ndio.
Hiyo ni jukumu ya mwanamume, na ieleweke hivyo.
Ndio. Kabisa.
Na hatuna kigugumizi tukisema hivyo. Madhehebu yote yakiongozwa na huyu anaitwa Bishop sijui Mada wote anaitwa nani?
Margaret.
Margaret Wangari. Hao ni matapeli, hao ni matapeli, wanaongozwa na tumbo zao. Na wanawake.
Bishop anafaa kuwa mwanaume
Na ukiona mwanamke amelisimamisha kanisa, ujue kuna mahali wanaume wamelala wapi?
hapo.
Wamelala darasani. Jukumu la kuliongoza kanisa ni jukumu la mwanaume. Kwa nini? Yesu alijua hali ya mwanamke haiwezi kumruhusu aliongoza kanisa. Wacha niwaonyeshe. Kwanza mwalimu wangu, kuna kipindi mwanamke atafika akuwe na mimba, kawaida ya wana, si atakuwa ameolewa na atakuwa na mimba.
Ndio. Si ndio? Ndio.
Sasa wakati atakuwa ameenda maternity leave, nani ataliongoza kanisa?
Kabisa.
Nani ataliongoza kanisa akiwa ameenda maternity leave? Ni nani? Haya, kuna wakati wanawake wanakuwa na hedhi mwisho wa mwezi ama katika mwezi mara moja.
Moja.
Sijui kama kuna wenye wanapata mara mbili, lakini mimi najua mara moja.
Mara moja.
Wakati huo Biblia inafundisha hata asikanyage kwa madhabahu, asikanyage kwa madhabahu kwa sababu she's unclean, unclean, si msafi.
Kwa madhabahu.
Unaona? Katika kipindi hicho kanisa linataka kuhudumiwa, nani atalihudumia? Nani atalihudumia? Hakuna. Unaona? Alafu swali lingine tunajiuliza hapa, Ni hii. Wewe uniambie ni mwanamume gani atakuwa amelala na bibi yake usiku na bibi yake ni mchungaji, si ndio?
Ndiye anamuongoza mchungaji, ndio
Ni bibi yake ni mchungaji. Mshiriki apate shida usiku, avamiwe na mapepo ama avamiwe na kitu chochote, na huyu mwanamke ambaye ni mchungaji anafaa kwenda kupeleka maombi huko ama usaidizi wowote wa kiroho huko.
ama usaidizi huko.
Sasa mwanaume ambaye amelala na mke wake ambaye ni mchungaji, ni saa 5 saa 6 ya usiku, wewe unaweza ruhusu bibi yake atoka aende kwa nyumba ya mwanamume mwingine tena anapeleka maombi huko?
Hatari sana.
Yaani hata hali tu ya kimaisha inakufundisha mwanamke afai kuwa mchungaji, afai kuwa kiongozi wa kanisa.
Kanisa
Na wamejaa hapa matapeli hapa, wamejaa hapa. Kama kuna mmoja ananisikia, hakuje hapa atetee hiyo mchana, kama sijapeana kipasa sauti, hakuja atetee hiyo. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao ambao unanisikiza na unaenda hayo madhehebu, ambayo wanaongozwa na wanawake ambao ni wachungaji, wanajiita askofu, wanajiita bishop, wanajiita reverend, yaani eti kuna mpaka hawana aibu, wanatumia jina la Mungu wanajiita eti reverend.
Reverend
Reverend, na ni mwanamke anajiita reverend, na reverend ni jina la Mungu hata kama ni mwanaume. Hiyo nimesema mchana. Hata kama ni kuchukua mawe mnipige. Kama ni mwanaume anajiita reverend, ujue huyo ni Mungu mdogo, kwa sababu jina reverend ni jina la Mungu na tumethibitisha kwa maandiko.
Peke yake.
Kama hukusikia, tumesoma mstari 111, 111 verse 9 kitabu cha Zaburi.
9. Ndio.
Mungu ana King James, the original version King James inasema holy and reverend is his name.
Ndio.
Jina la Mungu hilo. Alafu binadamu wanachukua wanajiita reverend. Wanafikiri wanajiita reverend wataonekana wakiwa hali ya juu. Unaona? Eti sasa waheshimiwe ni mareverend. Kama unaenda kanisa ambayo inaongozwa na mtu anaitwa reverend, utoke kama risasi. Mimi sitasema kama nduthi mpya, nduthi mpya inaweza shikwa ama itereze ianguke. Toka kama risasi.
Isa.
Toka kama risasi. Wacha nionyeshe vile unafaa kufanya. Hebu nipatie Ezekieli 12 kuanzia mstari wake wa pili ama moja. Acha niwaambie vile mnafaa kufanya. Kama umesikia hiyo na umeipata sawa sawa, acha nikuonyeshe vile unafaa kufanya.
Mesa.
Haufai kutoka usiku eti uende pole pole. Kwanza si Sunday iko hapa mbele, si kesho ni Friday. Halafu Saturday Sabato ya Mungu, si ndio? Halafu Sunday, si ndio? Sasa acha nikuonyeshe vile unafaa kufanya Sunday. Kama mchungaji wako ni mwanamke ama anaitwa reverend, acha nikuonyeshe vile unafaa kufanya. Usikose kuenda, uende hivi. Hata vile nikuonyesha vile Biblia inasema. Haya, soma.
Inasema hivi Ezekieli 12. Neno la Bwana likanijia tena
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwanadamu,
kusema, mwanadamu, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
eti wewe unakaa katika nyumba iliyofanya nini?
iliyoasi.
Hii ambayo ya watu wanaojiita majina ya nani?
Majina ya Mungu.
Unakaa wapi?
Unakaa katika nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona,
Endelea. Hata wanaongozwa wanaliongoza kundi na ni wanao.
wanawake, ila hawaoni, wana masikio ya kusikia,
Endelea. Ila waoni. Eti wana masikio ya kusikia
wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi, iliyoasi, basi
ila hawafanyi nini? Maliza. Kwa maana eti ni nyumba iliyofanyaje? Sasa wewe unafaa kufanya aje? Kwa sababu hiyo nyumba umegundua imefanyaje?
imeasi.
Acha nikuonyeshe vile unafanya.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho,
Basi mwanadamu, kwanza saa hii unaanza kufunga vira.
virago,
Unaanza saa hii unaanza kufunga nini?
vyombo kwa uhamisho, ukahama wakati wa mchana mbele ya macho yao, wakati wa mchana mbele ya macho yao, mbele yao
Endelea. Kwa uamsho. Eti ukame mbele ya, eti mchana mbele ya. Kwa hivyo kama ni Sunday unaenda hivyo, halafu na unawaambia nimetoka.
nimetoka, nimejificha
Usiende kama umejifii. Uende mbele, uame mbele ya mchana, uame wakati wa mchana mbele ya macho yao. Kwa hivyo Sunday ikifika uende huko uwaambie nimetoka, na unawapatia sababu ya kutoka.
macho yao, nimetoka, kutoka.
Mbele ya macho yao. Maliza. Kwa nini uende mbele ya macho yao mchana? Endelea.
Nawe utahama toka mahali pako hapa
Utatoka mahali pako, mahali ulikuwa unaketi,
mpaka mahali pengine mbele ya macho yao,
mbele mpaka mahali pengine mbele ya macho yao.
mbele ya macho yao.
Alafu ni nini kitafanyika?
Labda watafahamu, labda watafahamu, labda watafahamu,
Eti kwa kuhama mbele, kwa kuhama wakati wa mchana mbele ya macho hao, utawasaidia hata wao wafahamu.
labda wafahamu.
Hiyo ndio njia tu. Usikose kwenda, kwa sababu ukikosa kwenda hawatajua ni nini kufanya umekosa kwenda kanisani. Enda huko. Ukishafika huko ukapata mimi nimefundishwa na nikasoma Biblia nikaelewa kuwa mchungaji wa kanisa hafai kujiita reverend, kwa sababu reverend ni jina la Mungu, na kwa sababu wewe unajiita jina la Mungu, ndio maana ninatoka mbele ya macho yako mchana. Kama wewe ni mwanamke ama wewe ukiwa mwanadamu, kanisa lako umekuwa ukiabudu siku zote linaongozwa bishop wako, pastor wako, sijui nani au majina yote wanaojiita ni mwanamke, enda mbele, enda wakati wa mchana umwambie kutoka leo sitashiriki hapa, kwa sababu hakuna mahali kwa Biblia inafundisha kiongozi wa kanisa awe mwanamke.
Mwanamke. Mwambie
Hakuna. Unaapa mbele ya macho yao mchana mchana, hakuna askofu mwanamke.
askofu. Hakuna askofu. Hakuna askofu mwanamume.
Na hii mwalimu wangu, hata Waadventista wa Sabato hao walipewa ujumbe wa kweli, wakaukalia, wakachukua mapokeo ya wanadamu.
Naam. Ndio.
Siku hizi siku hizi wameanguka katika hiyo mtego.
Wako na. Ndio.
Wao mapasta siku hizi akina Elizabeth Mokoro wamejaa kama TV. Channel inaitwa AGCK, wanahubiri wanawake.
Ndio.
Lakini kitambo kanisa la Mungu halikukuwa na wahubiri ama mapasta wanawake.
Wanawake.
Hata ile limenaswa, kanisa la Mungu limenaswa na mwovu shetani. Unaona siku hizi hata kuna zingine hapa, hii kanisa ya sijui inaitwa aje? Hapa Kizito, hiyo kanisa ya Kizito ile Q. Hii iko na wanawake watatu ambao ni elders. Elders wa kanisa eti wanakaa, wanaume wanakaa chini, mwanamke anasimama kwa madhabahu kuwahubiria na yani kuwasomea matangazo. Yani amepatiwa jukumu la kuliongoza kanisa kwa sababu an elder is equally a pastor.
Ndio.
Unaona? Wamechagua, wameingia katika hiyo mtego. Haya ndio maswali tunahoji.
Uasi.
Tunahoji. Kanisa lililopewa ujumbe wa ajabu, kanisa ambalo ndio lingekuwa linahubiri mambo kama haya ya unabii. Siku hizi wamebaki na mambo mawili tu, kwaya na kuchanga pesa, na kuchanga pesa.
Na sadaka. Kuchanga pesa.
Kwanza kuna ingine hapa inajiita Kimbo hapa. Saa hizi wanataka kujenga ghorofa ya mamilioni. Yaani watu wamechangishwa mpaka wengine wamekosa kwenda kanisa kwa sababu ya kuchangia.
Changisho.
Shetani alishaingia ndani. Wacha nikuonyeshe vile aliingia.
Ndio.
Yuda 1 mstari wake wa 4.
Yuda 1 mstari wake wa 4 inasema.
Halafu ruka hapo chini usome mstari wa 8 ama 12 sijui. Hebu soma hii ione kwanza. Wacha nikuonyeshe alifanya.
Yuda 1 mstari wake wa 4 inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Kwa maana kuna watu waliochingiza kwa siri kwa kanisa la Mungu, ndio wakafanyaje?
Ndio. Watu walioandikiwa tangu zamani
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, eti wanafanyaje?
hukumu hii, makafiri wabadiliwe neema ya Mungu wetu kuwa, wabadiliwe neema ya Mungu
Wabadili neema ya Mungu
wetu kuwa ufisadi.
yetu kwa nini?
Ufisadi
Kwa hivyo kuna watu walioingia kwa siri, kuna watu walioingia kwa siri.
kwa siri, kwa siri.
Haya, hebu nisaidie 25, 26:5 Yeremia.
26:5.
26:5 Yeremia. Kuna watu walioingia kwa siri kwa kanisa la Mungu, alafu wanashinda hapa wakituambia eti sijui usiatokee mmoja kuja hapa aseme eti tunakosea.
Acha nifike
Ndio tutawasomea vitabu hata zingine zenye wanaamini na imani yao zitawahukumu zao wenyewe. Watu walipewa ujumbe wa ajabu, saizi wameingia katika ulimwengu wakabadili misingi ambayo iliyokuwa inaiongoza kanisa.
hajaisoma. Tulishasoma. Ndio.
Alafu tuambie sisi na akili zetu tukaa hapa, hata wengine wanatusikiza, wanaishi hapa hapa, wanaabudu kanisa lingine hapa chini linaitwa Githurai South. Kama hakuna kitu wananifanyia, labda waende polisi pale waripoti hii mkutano ifungwe, lakini hakuna kitu watafanya, na nitaishi kuambia ukweli. Kanisa la Mungu lilipotoka kabisa kabisa kabisa. Saa hii ni kama hakuna tofauti ya Katoliki na SDA, Seventh Day Adventist Church. Mtu asiwadanganye. Hebu watu ambao watamaliza hii safari ni wana matengenezo, wanarudisha kanisa katika misingi ya kweli, na nitaonyesha. Mwalimu, naona amekuwa tayari, nachukua kama dakika 5 hivi ni upate kutamatisha. Hebu soma hiyo andiko, ndio andiko gani?
Yeremia 26:5 inasikiza.
26:5. Inasemaje?
Kuyasikiliza maneno ya watumishi, kuyasikiliza maneno ya watumishi.
26:5 ama 5:26.
26:5 Yeremia. Acha nisome
Hebu soma 5:26.
5:26 inasema hivi.
5:26. Kiwe kama uone mwalimu, kwa sababu najua giza umeanza kuingia.
26
26 verse 5
verse 5 inasema, maana katika watu wangu,
inasema, sikia, Mungu alikuwa na watu wake.
watu wako,
Mungu alikuwa na watu wake. Sasa sikia kenye kilifanyika.
Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, watu waovu, watu waovu
Maana katika watu wangu eti wanaonekana watu wanafanyaje?
huotea kama vile watu wategao mitego,
Wotea kama vile watu hutega mitego
hutega mtego na kunasa watu.
na kunasa watu.
Naam,
Endelea maliza.
kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila.
Kama tundu lijaavyo ndege hata tulia. Kwa hivyo katika watu wa Mungu kuna watu ambao waliingia na wakaanza kutega watu. Unaona? Hata jana niliona wengine wanajificha huko, hawataki kukaribia kwa sababu wanatujua. Sababu wanatujua. Na hiyo hiyo ndio ilitufanya tukatoka huko. Tulitoka kama risasi wakati tulijua maasi yameanza kuingia.
Ukweli kanisa
Tulitoka kama risasi. Hiyo ndio ilitufanya, sijui kama huyo ndugu kama ni swali anauliza. Ni swali. Haya. Kwa hivyo tunasema na tumesema kabla giza haijaingia, hakuna jukumu la kuongoza kanisa lilikabidhiwa mwanamke.
hakuna
Lakini tumethibitisha katika Biblia wanawake wanaruhusiwa kuhubiri.
kubwa
Kuhubiri ni tofauti na kuliongoza kanisa. Lakini eti wewe ndiye mchungaji wa kanisa, eti wewe ndiye mkubwa, unaongoza wanaume wakiwa wameketi chini.
help shida.
Hao ni matapeli, mtoke mchana. Hakuna andiko kwa Biblia likipatikana leo mkuje hapa. Mkuje mtuprove wrong. Hiyo ni challenge ambayo tumetoa.
Ndio maana tunahitajika kuwa na matengenezo, mwalimu wangu.
Ndio maana hebu angalia 6 kwanza 58 10 na ngapi?
58
12.
12 inasema hivi
58:12. Ndio maana tunatengeneza mahali kuliharibika.
kabisa,
Ndio maana hakuna dhehebu ambayo tunalihepa ati tunaliogopa. Hapana, mimi ile kitu peke yake ninaogopa ni Mwenyezi Mungu na ukweli wake.
tunasema yote
Hiyo tu, Mwenyezi Mungu na ukweli wake.
ukweli wake.
Soma hiyo 54 58:12 Matendo, alafu tutasoma andiko lingine moja kisha nimkabidhi mwalimu wa nabii.
58
Sijui kama mmekuwa tayari mwalimu.
inasema 15:12 inasema mwalimu,
15:12 Isaya.
na watu watapojenga mahali palipokuwa ukiwa,
Na watu watapojenga mahali palipokuwa ukiwa, watainua misingi ya vizazi vingi, nawe
utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Palipobomoka.
Ndio maana tunatengeneza mahali palipobomoka.
Ndio,
Unaona? Sasa najua kuna kitu watu wanasema eti kuna kutoka ndani ya kanisa. Sasa wacha niwaonyeshe hiyo kitu, alafu niwe ni wa kumaliza.
ndio.
Mwalimu,
Ati tumetoka ndani ya kanisa.
wacha niwaambie wao ndio wametoka ndani ya kanisa saa hii. Najua hata wengine wako hapa wanasikiza. Hata hizi magorofa wanajaa wengi sana. Juu hata nishahubiri hapa chini. Wananijua. Wananisikiza. Wacha niwaonyeshe wenye wametoka ndani ya kanisa. Ili ujichunguze kama ni wewe ama ni mimi. Angalia.
Ndio, ndio,
Mwalimu, kanisa la Mungu lilisimamishwa na misingi ambayo ilikuwa inalifanya liwe kanisa ambalo limekamilika, si ndio?
ndio,
Hiyo misingi Biblia inasema kuwa hiyo misingi haifai kubadilishwa hata wakati wowote.
ndio, wowote
Hiyo misingi inafaa kusimamishwa hata mwisho wa dahari.
mwisho, ndio
Tunaelewana? Yaani mpaka the end of probation, hiyo misingi haifai kubadilishwa hata kitu moja, hata neno moja haifai kubadilishwa, si ndio?
kabisa, kubadilishwa, ndio kabisa.
Hiyo ndio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu si ati ni building. Hiyo building yote watu kiama kutoka hapo.
Hapana,
Sijui ni nini inafanyika na hizi microphone
labda ni mic betri
ama ni haya. Iko sawa?
iko sawa kabisa.
Sasa badilishiwa beti juu. Haya, inasema, nasema hivi, hebu ongea.
1 2, twende kazi.
Haya, inasema hivi, mwalimu, misingi ambayo iliyoisimamisha kanisa, nibadilishie microphone yangu ya.
Haya, twende. Kanisa,
Haya, misingi iliyokuwa inaisimamisha kanisa lilikamilika kwa sababu ya misingi iliyowekwa na mitume na manabii wa Biblia, na hii misingi haikuwa imebadilishwa.
kanisa na manabii
Sasa watu wanasema eti tumetoka ndani ya kanisa. Acha niwaonyeshe kitu hapa.
na kumbe wao ndio wametoka.
Angalia, unajua watu wanafikiri ati haya majengo ambayo yameandikwa majina haya Ati sijui Seventh Day Adventist Church, sijui kuna ingine hapa inajiita Catholic, sijui wapi majina yote Lebanon. Hata kuna ingine kubwa hapa sana iko na kelele sana kutoka saa 10. Niwahi ishi hapa kitambo, inaitwa Stable Anga hapo. Kama kuna mtu anaendaga hiyo dhehebu hiyo, atoke kama risasi. Hapo zile vitu zinafanyikaga hapo.
Moto.
Nimeishi kwa hiyo ghorofa iko hapo next, inaitwa hiyo ghorofa hii hapo. Yaani ukiwa kwa hiyo ghorofa hapo chini. Zile vitu zinaongelewa hapo. Kuna kanisa lingine kubwa hapa tu hapo mbele hapa. Hapa kwa garage hapa. Inaitwa Stable Anga kubwa sana. Ni vile tu sina muda wa kueleza. Sasa hizi madhehebu ama hizi makanisa unaona zimejengwa na mawe na mabati. Hiyo watu wakihama, si hata kuna wakati wa corona, kuna wakati zilifungwa.
Ndio.
Na saizi watu wakarent, wengine wakafugia kuku ndani, wengine wakafanyaje? Wengine hata wakaweka shule.
Shule. Ndio.
Kwa hiyo hiyo madhehebu sio kanisa. Hayo madhehebu sio kanisa.
Haiwezekani.
Kanisa ni waumini wa Mungu, ama watu ambao walio na lengo moja la kumwabudu Mungu kwa haki, roho na kweli.
Na kweli.
Ndio maana wakati Yohana anaenda kuhubiri nyikani, alikuwa na kanisa huko, akabatiza na kuhubiri.
Kwa
Paulo anaambia Petero kuwa usalimie kanisa lililo katika nyumba yako.
kanisa. Nyumba yako.
Niyo kanisa ni watu. Sasa watu wanasema eti tumetoka ndani ya kanisa, tumetoka ndani ya kanisa, kwani sisi tumetoka na building? Kwa sababu hiyo building ndio wanaita kanisa.
Kanisa
Sasa kanisa ni kutoka kuiacha misingi ya kweli ya Mungu inayosimamisha kanisa.
ya Mungu. Kanisa
Wakati unaiacha misingi halafu unachukua mapokeo ya mwanadamu, ndio umetoka ndani ya kanisa. Hata kama utabaki na jengo, wewe ndio umetoka ndani ya kanisa.
unatoka ndani ya kanisa
Watu ambao wanabaki ndani ya kanisa ni wenye hawatoki katika misingi ya kanisa, misingi ya kweli ya Mungu.
ya kanisa. Kabisa.
Hao ndio hawatoki ndani ya kanisa. Lakini wale ambao wametoka ndani ya hiyo misingi, hata kama wakibaki na jengo, hao ndio wametoka kwa kanisa.
Kwa kanisa.
Wasikie hivyo, wasikie hivyo. Na ni hakuna kitu watanifanya, labda waende huko, hii polisi iko hapa, waripoti hii mkutano ufungwe. Hiyo ndio wanaweza fanya, na tumewazoea hivyo. Sasa msishinde mkitutisha ati sijui tumetoka ndani ya kanisa. Tumetoka ndani ya kanisa ya nani?
Na nyinyi mnatoka
Sisi tuko ndani ya kanisa kwa sababu nyinyi mliacha misingi ya kweli, mkapokea mapokeo ya wanadamu, mkaleta vitu za kidunia, za midundo za kidunia, sijui Pathfinder. Sasa mnaachaje kuhubiria? Mtaanzaje kuhubiria watu wa jeshi la wokovu wakimaji barabarani na midundo na mangoma, na nyinyi bado mmeleta hizo vitu ndani ya kanisa?
na mabendera. Na
Mtaanzaje kuhubiria?
mko na mabendera.
Hey, mko na mabendera sijui nini na nini. Yaani kama nikipata muda, ni vile tu hamwezi nipatia chance kwa hizo makanisa. Ndio mtajua Yugi alizaliwa. Mwalimu wangu, andiko langu la mwisho nikaribishe mwalimu wa Nabii.
No. Kabisa.
6:16 Yeremia.
6:16 Yeremia.
6:16 Yeremia.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Hey.
6:16.
6:16 Yeremia.
Nimefika katika jina la Yesu.
Hey.
Inasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Inasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone,
mkaone, mkauliza habari za mapito ya
mkauliza habari za mapito ya, mkauliza habari ya mapito ya zamani, alafu
zamani, ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaenda katika njia hiyo,
wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
mtajipatia raha katika nafsi zenu.